Baby, let's go.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Vipaji TV, ni mimi ndugu yako Adam Kihomile, na utakuwa nami katika kipindi chako bora kabisa cha Tafakuri Huru. Na hiki ni kipindi ambacho kitakuwa kinaangazia mambo mbalimbali kuhusiana na nchi yetu na maoni mbalimbali ya raia wa Tanzania kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Na kwa leo tutakuwa na mjadala mpana sana ambao baada ya muda mfupi nitakuja kuelezea mjadala huo. Usiondoke.
Yo, what's up? Baby, let's go.
Kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali ya kwamba tutakuwa na mjadala mmoja mzuri sana kuhusiana na maisha yetu sisi wa Tanzania, na kama tunavyofahamu ya kuwa Oktoba 28 mwaka huu, mwaka 2020, kutakuwa na tukio kubwa sana la kitaifa ambalo kutakuwa na uchaguzi mkuu kabisa ambao unafanyika kila baada ya miaka 5. Na katika kufahamu yote hayo nitaangazia hasa mijadala hii kwa raia wa Tanzania, ambapo wao kama wao watabidi watueleze wanafahamu vipi umuhimu wa kupiga kura siku hiyo ya Oktoba 28. Mimi sitakuwa mzungumzaji sana kwa sababu niliingia mtaani katika mkoa wa Dar es Salaam, katika kata ya Kiburugwa, katika manispaa ya Temeke, katika jimbo la Mbagala, ili mradi kukusanya baadhi ya maoni kujua umuhimu wa kupiga kura, ili kukusanya maoni kwa wananchi mbalimbali hapa katika jimbo la Mbagala ili kufahamu wao wanafahamu vipi umuhimu wa kupiga kura. Sasa basi, naomba twenzetu mtaani ili tuone walituambia nini.
Yo, what's up? Baby, let's go.
Kupiga kura ni muhimu kwa kila Mtanzania. Kama itakuwa utapiga kura itakuwa haina maana ya kuwa Mtanzania.
Mimi ninavyojua umuhimu wa kupiga kura ni kutaka kuchagua viongozi walio sahihi.
Kiongozi utakayemchagua ndo atakuletea maendeleo unayohitaji, na kama hatakuja yale unayohitaji, basi kama hukuchagua na hatakuja yale maendeleo unayohitaji, basi usiwe na mtu wa kumlalamikia.
Kiwa kama kijana, napenda kusema umuhimu wa demokrasia. Umuhimu wa uchaguzi huu utakwenda kufanyika katika mwezi huu wa 10. Itawasaidia kila mwananchi ataweza kuchagua kiongozi anayemtaka.
Umuhimu wa kupiga kura katika kuelekea kipindi hiki cha kampeni, sisi kama vijana kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu vijana leo hii baada ya unakuta labda unashindwa kwenda kupiga kura, sawa, afu mwisho wa siku watu wanaenda wanapiga kura, matokeo yanakuja yanatoka, afu watu wanaanza kukaa vijiweni na kuanza kucomplain kwamba oh, sijui wamependelea, sijui kiongozi huyu bwana mimi naona amebebwa, wakati hawakutumia haki yao ya msingi ya kwenda kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa hiyo mimi naona kama vijana hiki kipindi ni muhimu kusikiliza hasa kampeni hizi za kila mgombea ili kuchanganua yupi anafaa, yupi hafai. Mwisho wa siku twende tukamchague kiongozi anayefaa kuliongoza taifa letu.
Kwanza ni muhimu kwanza kumchagua mtu ambaye anaweza akatuongoza vizuri kwenye nchi yetu. Muhimu sana yani. Na mimi ni mmoja wapo ambaye naweza nikapiga kura kumchagua kiongozi bora ambaye anaweza akatuongoza. Na tena nawaasa sana wenzangu ambao wapo nyumbani nao washiriki katika mazingira ambayo ya kupigia kura. Unaona, kwa sababu ni muhimu. Unaona, mwisho siku huwezi ukakaa tu nyumbani eti kwamba umchague rais hivi na hivi, kwa sababu watu wengi sana nasikia sikia kwamba oh, haiwezekani. Unaona, haiwezekani kwamba mimi namna gani mimi mwenyewe sifuatilii. Haufuatilii kivipi? Kwa sababu wenyewe nchi yako, unaona, na wewe mwenyewe una uwezo wa kumchagua kiongozi bora. Ndio mwisho wa siku kwamba anakuja kiongozi ambaye anapeleka nchi ovyo, unaona, mwisho wa siku unakuja kuongea ambaye uko nyumbani unaanza kuongea kwamba bana, mbona imekuwa hivi imekuwa hivi, wakati hata kwenye kushiriki katika mazingira yale ya kumchagua kiongozi bora au kushiriki. Inamaanisha kwamba kitu ambacho ninachomaanisha kwamba tukusanyike wote kumchagua kiongozi ambaye alikuwa sahihi ili tujue tunafanyeje kwa katika nchi yetu hii hapa. Na mimi nitakuwa kipaumbele sana kubwa na mimi katika kupiga kura ili tujue tunafanyeje.
Asante sana ambayo ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika mjadala wetu huu wa Tafakuri Huru kwa siku ya leo, ambao ulikuwa unauliza, je, kuna umuhimu gani wa kupiga kura kama Mtanzania? Na tumewasikiza Watanzania wenzetu katika jimbo la Mbagala, na wao wametueleza kuhusiana na wanafahamu vipi na faida haswa ya kupiga kura Oktoba 28 na hata baada ya miaka 5 ijayo mpaka miaka hiyo na hiyo na hiyo. Ulikuwa nami Adam Kihomile, nyuma ya kamera alikuwepo Saidi mwana wa Kigamboni, na kipindi chetu cha Tafakuri Huru kwa siku ya leo tunakifunga hapa, lakini usisahau kusubscribe channel yetu bora kabisa ya Vipaji TV ili uweze kupata kila video inaweza kupostiwa katika mtandao wako wa YouTube. Bye bye.
Yo, what's up? Baby, let's go.